Juma Kaseja, habari za muda huu?
Salama bwana, mbona unanipa jina kubwa sana kaka? Super coach tena?
Hapana, wewe bana ni super coach bana, kwa sababu umeitengeneza heshima ya Kagera kwa mara nyingine tena. Yaani kama ni nyota wa mchezo, wewe ni man of the match. Ulishuka nayo na hujaiacha, umeipandisha.
Ndani ya muda mchache.
Hii tafsiri yake ni nini, Juma Kaseja?
Mi nadhani kwanza niweke sawa tu hapo kwenye kupandisha.
Ndiyo.
Sio swala la mtu mmoja kwenye swala la kupandisha, ni mchakato wa makundi mengi.
Ndiyo.
Ya, kundi la kwanza ni wachezaji, kwa sababu wachezaji ndio wanaingia uwanjani wanacheza na matokeo yanapatikana.
Sawa.
Wachezaji wanaingia uwanjani kucheza kulingana na mawazo ya mwalimu. Kwa hiyo wao ndo kundi la kwanza ambalo linahitaji kupongezwa. Kundi la pili ni uongozi wa taasisi ya kiwanda.
Ndiyo.
Uongozi wa kampuni umeweza kuplay part yake, umefanya yale ambayo ulistahili kufanya. Lakini kundi la tatu ni uongozi wa FA ya Bukoba ya umeweza kupambana na kufanya yale ambayo wameweza kufanya. Lakini kundi la nne ni technical bench.
Ndiyo.
Ya technical bench wamepambana kuhakikisha wanapeleka mawazo yao kwa wachezaji yaweze kwenda kutafsiriwa ndani ya uwanja. Lakini kundi la tano ni wafanyakazi, watu wote kwenye kampani ambao walikuwa wanaisupport timu na mashabiki wameweza kuisupport timu. Nadhani lengo limeweza kutimia. Kwa hiyo hao ndio watu ambao kwenye makundi yote hao wanatakiwa wapewe hongera na kushukuriwa sana kuhakikisha timu imeweza kurejea kwenye Premier League.
Umezungumza vizuri sana kocha Juma Kaseja, na mmekuwa hatari sana kwenye ligi ya Championship. Mmekuwa timu ambayo hamkubali kupoteza kirahisi rahisi mechi yoyote, ndo tafsiri yake. Hata mapema kabisa mmeweza kurejea tena ligi kuu soka Tanzania bara. Siri kubwa kwako ilikuwa ni nini, kocha Juma Kaseja?
Siri ilikuwa ni mshikamano, upendo ambao ulikuwa kwenye timu. Wachezaji walikuwa na mshikamano mkubwa sana na upendo, kwa sababu mechi nyingi walikuwa wakiingia uwanjani ni watu ambao wanaenda kuipigania timu yao kupata matokeo, lakini uongozi ulikuwa upo karibu na timu kuhakikisha yale yanayostahili kupatikana kwenye timu yanapatikana kwa wakati. Lakini chama cha mpira cha Bukoba kiliweza kuorganize mashabiki kuweza kuipambania timu na kuisapoti, lakini technical bench wamefanya kazi kubwa na ya pamoja. Kwa hiyo haya makundi yote haya yamefanya kazi kubwa sana kiasi kwamba kuhakikisha kila mchezo uliokuwa unachezwa nje na ndani tumeweza kupata matokeo.
Okay, tunaendelea kuwapa hongera sana. Sasa timu ndio hiyo imerejea Premier League na mkitangazwa rasmi na ndio iko hivyo, mmekwisha rejea. Mmekuwa mna bato ama ushindani mkali sana dhidi yako ama dhidi yenu Kagera na Geita wachimba dhahabu hawa. Kwa ujumla bado bingwa mpaka sasa hivi kwa mlivyo, hatujajua ni nani kwa mbio zenu hizo. Baada ya kuhakikisha timu imerejea ligi kuu, mipango na mikakati ikoje sasa kuhakikisha pengine mnakuwa mabingwa wa jumla wa Championship, Juma Kaseja?
Ligi haijaisha, bado mechi mbili. Kuna hatua moja ambayo tayari tumeshapiga kuhakikisha timu imerudi kwenye ligi kuu, lakini ligi haijaisha, bado mechi mbili. Kwa hiyo kwenye mchakato wa safari ambayo tulianza mwaka jana, kabla ya timu kushuka daraja, baada ya kukabidhiwa timu kwenye zile mechi 8, ilikuwa ni safari ya kwanza ni kuhakikisha timu kuinusuru ibaki kwenye ligi kuu, lakini ikishindikana tuanze kutengeneza mazingira ya kuiandaa timu kwenye mashindano ya championship ili kuweza kuirejesha. Kwa hiyo mchakato wa kwanza umeshafanyika, lakini mchakato wa pili ni kumalizia mechi mbili, kuangalia baada ya mechi mbili tutakuwa tumekusanya alama ngapi. Lakini kama technical bench waliweka malengo yao kulingana ndani ya hizo mechi 30 ambazo tutacheza, lakini wachezaji nao waliweka malengo yao kwenye hizo mechi 30, wanahitaji kukusanya alama ngapi. Lakini uongozi nadhani malengo ya kwanza ilikuwa ni timu kupanda, ambayo tayari malengo tumetimia, lakini tunasema bado kuna mechi mbili ambazo tunatakiwa tumalize.
Yametimia.
Mimi nadhani baada ya mechi hizi mbili tutakaa chini sasa kuangalia haya makundi mengine, je, malengo yametimia au hayajatimia? Kwa hiyo kutimizwa kwa malengo, lengo la kwanza la timu kurejea ligi kuu tumefanikiwa, lakini malengo ya haya magrupu nadhani baada ya mechi hizi mbili tunaweza kukaa chini sasa kuangalia kila grupu limeweza kutimiza malengo yake.
Umecheza mpira wetu wa Tanzania kwa mafanikio makubwa sana kuanzia ngazi ya vilabu mpaka national team, lakini pia umekuja kuwa kocha wa mpira. Nafikiri sasa kuna changamoto pengine unazishuhudia wakati wa michuano ama tournament mbalimbali. Upo hapa kwenye ligi ya Championship, kocha Juma Kaseja. Wewe umefanikiwa kurejea ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kwa ujumla wake tu kama huko NBC Premier League kuna wakati unasikia makocha wachezaji wanalia na changamoto za hapa na pale kwa waamuzi na nini, wamekuwa wakilalamikiwa, na ndio ligi inamulikwa sana hii ya NBC Premier League. Vipi huko kwenye Championship, pengine labda tukishare sisi na wewe experience yako?
Mimi nadhani hakuna mwanadamu ambaye amekamilika.
Ndio.
Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo nadhani watu wanafanya kazi nzuri, na ndio maana unaona ligi kila mwaka inakuwa inazidi kuwa bora.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani wahusika wanaweza kawa wanaona kama kuna sehemu kuna changamoto wakaendelea kuboresha ili tuwe tuna ligi bora. Lakini ligi ni bora, Championship ina ushindani mkubwa, wachezaji wengi, ina vipaji vingi. Ni kuitupia macho kuboresha baadhi ya vitu, basi mimi naamini itakuja kuwa ligi bora kama ilivyokuwa Premier League.
Kumekuwa kuna kasumba hii ya mwalimu anatoka na timu huko anahangaika Championship, anakuja anarejea Premier League, baada ya unakuta sasa tena wanatafuta kocha mwingine mara wa kigeni. Manake wewe timu umeichukua paka kwa Mels Medo huko, tena alikuwa Mmarekani. Wewe mbongo tu umekuja umehangaika nayo na sasa tunaona Kagera ilipo. Wewe unalisemeje hilo kocha Juma Kaseja? Na uongozi unasema wewe utaendelea kuwa kocha hata huko mbeleni timu inaposhiriki ligi kuu soka Tanzania bara?
Hii ni timu ya taasisi na kampuni, kwa hiyo kila watu wanakuwa na malengo yao. Kama watahisi sitokidhi vigezo, basi ni nafasi ya mtu mwingine kuja kuchukua pale ambapo nimeishia mimi kumaliza. Mimi nadhani nchi ya kocha kufukuzwa, kuajiriwa ni vitu ambavyo hata kwenye kozi huwa tunaambiwa ukiisha kuwa mwalimu basi usiende ukakaa kwenye siti, yes, kwamba hiyo ni siti yako ya milele, ni siti yako ya milele.
Ukajiachia.
Kwa hiyo hayo ni vitu ambavyo tunavijua, na mimi naamini vitu vyote vinawezekana. Yaani kama utaonekana hujakidhi, basi ni nafasi ya mtu mwingine kuja kuendelea pale ulipoishia wewe. Kwa hiyo kwangu mimi haina shida, haina shida, lakini lengo la kwanza tumetimiza.
Ndio. Unawaachia tu management sasa, wenyewe watakachokiamua ndo hicho hicho.
Maisha yalishapangwa, sisi tunafuata tu kwenye ule utaratibu wa yale maisha ambayo tumepangiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kwenye maisha hapo vile kilivyopangwa ndio ndivyo kitavyoenda.
Kwa moto
Haya mengine yanakuwa ni jitihada.
Kwa moto wako ulionao sasa, pengine wakati uko na Kagera na bado uko nayo mpaka dakika hii, vipi uchu wa vilabu vingine kuhusu huduma ya Juma Kaseja? Wanapiga piga simu kuonyesha wanakutaka sana?
Mi niseme ligi haijaisha bado, mechi mbili.
Ndio.
Nadhani baada ya mechi mbili kila mtu atakuwa ameona malengo ambayo tulijiwekea yametimia, hayajatimia, kwa sababu hata sisi tuna malengo ambayo tumejiwekea, na inawezekana katika hiyo mikataba kuna malengo ambayo tulipewa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani baada ya mechi mbili inaweza ikawa tayari kila mmoja akawa amejua malengo ambayo alijiwekea, alipewa, yameweza kutimia. Kwa hiyo mimi nadhani tusiwe tuna haraka kaka, tuvumilie.
Ndio.
Baada ya mechi mbili basi tutakuwa free kuzungumza chochote ambacho unahisi kinaweza kuwa ni sahihi.
Sawa, mimi najua wewe ni jirani yangu. Ligi itakapoisha tutaongea, tutakuja kuzungumza mengi hapa studio, lakini kwa sasa mimi nikiwa namalizana na wewe, hebu pokea walau swali moja mawili kutoka kwa mwenzangu hapa Peter Passion.
Bana Super Coach Juma K Juma. Bana, swali moja hapa nimepenyezewa na mdau, anasema muulize Juma Kaseja kulikuwa kuna wepesi gani au ugumu gani wa kufanya kazi na majina kama kina Erasto, Edward Nyoni, wakina Mahundi. Hii ilikuwa ina wepesi gani au ugumu gani kwenye majina kama haya? Juma K Juma.
Bahati nzuri team selection nilifanya mimi baada ya kukabidhiwa hii project. Na mchezaji kama Erasto nimekuwa kapteni wake kwenye national team kwa muda mrefu. Mchezaji kama Dante nimekuwa kapteni wake kwenye KMC, mchezaji kama Tangaru, mchezaji kama kina Matelema. Kwanza mimi tofauti na kocha, mimi kwao ni senior. Ni senior player kwao, ni watu ambao wengine nimecheza nao, wengine wameniona nikicheza.
Legend.
Ni watu ambao tunaheshimiana. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa kazi kubwa, kwa sababu ni watu ambao tunafahamiana na ni watu ambao wao wananifahamu, mimi nawafahamu, wanajua utaratibu wangu wa the way tunavyotaka kuishi, ufanyaji kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi nyepesi na ni pongezi kubwa kwao, wameweza kuwaongoza hata vijana.
Wanasema labda watu wakiwa wanafahamiana, wana urafiki, wana ukaribu, ni ngumu kucontrol dressing room. Juma K Juma, kwako ilikuwaje?
Bahati nzuri mimi toka naanza kucheza nimekuwa kapteni kwenye timu zote nilizopita. Kwa hiyo dressing room imekuwa ni rahisi sana kuicontrol kulingana na hao niliokutajia, ni watu ambao wengine nimecheza nao na nimekaa nao kwenye dressing room. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa kucontrol dressing room na naamini ulikuwa ni mwaka bora sana kwetu sisi stafu pamoja na wachezaji pia.
Obrey Chola Chirwa mpaka sasa ni kinara wa ufungaji. Mpango kazi wake ni huo huo, maana vita ni kubwa pia kwenye kinyang'anyiro cha ufungaji bora na ni kijana wako huyu.
Mimi nadhani katika yale malengo ya nafasi zote ya magrupu yote ni pamoja na hilo. Kwa hiyo tutalijadili baada ya mechi mbili hizi kuisha. Tutaangalia katika yale malengo ambayo tumejiwekea, je, tumeweza kutimiza kwenye magrupu yote?
Okay, basi tukushukuru sana Juma K Juma kwenye maabara ya michezo ya Passion FM Radio.
Shukran, nashukuru.
Tutamwalika bana Dar es Salaam utakapokuja bana, tutakualika, utafika studio Juma K Juma.
Inshallah, inshallah.
Haya bana. Kocha wa mpira wewe bana Juma Kaseja.
Juma Kaseja.
Tumerindima naye. Sasa kabla hatujakuja kushuka hapa, sasa hivi ni saa 6:04 kwa saa za Afrika Mashariki. Tunapewa nguvu kubwa na mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao Kerubi jitu la mbinguni.